Kwa sababu kwanza wewe ni rafiki yangu sana, hata ningekueleza kitu kama hicho ungejua kwamba nakutania.
Sikiza nikwambie Mgoto, yaani wasiwasi wako tu, kama uko serious kabisa kweli unataka kuoa, njoo nyumbani utoe posa unioe mimi, au unaonaje?
Sijategemea kabisa kama unaweza kaongea kitu kama hicho. Ah, okay, hebu tutakaa tutapanga vizuri na naamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri.
Sawa, nakuja.
Okay.
Diana, hebu naomba tuongee wawili kwanza.
Sawa. Hata mimi nilikuwa nataka tuongee kwanza kwa sababu kuna vitu ambavyo sivielewi.
Ugumu uko wapi? Hebu niambie.
Hamna ugumu wowote, lakini Clara, wanaume huwa hawaeleweki, hawaaminiki. Mimi nahisi mwanaume anataka nichezee afu aniache. Alafu hata hivyo mimi sijui kama anataka kunioa kweli.
Sasa unataka afanyaje? Afanye nini yani ili umwamini?
Aka, mimi sitaki atafanya chochote. Ila tu mimi mwenyewe nitamchunguza, alafu nitakwambia umwambie.
Sasa umwambie, unamwogopa?
Lakini Clara, wewe unajua kabisa nina mahusiano na mwanaume mwingine. Yule mwanaume nataka nimchunguze na huyu nimchunguze. Kwa hiyo nataka nichunguze mmoja mmoja nione ni nani ambaye ana nia na mimi. Mwisho wa siku nitakwambia afu utamwambia.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Huyo mpenzi wako ulishafanya naye chochote?
Sasa swali gani hilo la kitoto unaniuliza? Ndio.
Ah, maana mimi nakuuliza nina sababu.
Sababu ipi?
Mgoto ameniambia toka niwakutanishe mje kufanya chochote.
Ni kweli toka nimekutana naye sija kufanya chochote.
Yaani wa ajabu sana rafiki yangu. Hii nafasi laiti ningeipata mimi, nisingechezea hata kidogo. Hivi maisha yenyewe yako wapi? Maisha yenyewe tunaungaunga. Eh? Leo unapata sehemu pa kujistiri, pa kujibanza, unajibalaguza. Shauri lako mwenyewe.
Clara, wewe mwambie asubiri, mimi nitakupa jibu. Japokuwa sio kwa sasa.
Haya. Pita ukae kule.
Niambie Clara, amefikia wapi?
Usijali, kila kitu kitakaa sawa tu. Naamini mtapata muda mzuri, mtazungumza, yataisha.
Okay.
Kwani unaondoka?
Yeah, lazima niende. Kuna mambo yangu fulani hivi nataka nikafanye. Si unajua tena. Wewe si unabaki?
Kufanya?
Na mazungumzo na wewe kidogo.
Jamani, msipotezee muda. Niendelee na mazungumzo yenu. Tutaonana sijui baadaye, sijui kesho.
Okay, wasalimie huko. Sawa. Diana, hebu nipe ukweli kuhusiana na jibu langu. Uko tayari kuwa na mimi?
Kiukweli siko tayari kuolewa na wewe kwa sasa. Labda tuwe wapenzi tu wa kawaida.
Itakuwa ngumu sana kwa sababu wazazi wangu hawawezi kukubaliana na jambo hilo, kwa sababu wao nia yao ni kwamba mimi niwe na mke ndani ya nyumba, lakini si mahusiano ya aina hiyo.
Labda tu nikwambie ukweli, mimi na mahusiano japokuwa sijayaelewa, lakini ningeomba tu unipe muda ili niende nikaongee naye, then nitarudi kwako.
Ina maana mnaishi pamoja?
Hapana.
Okay, yeye anajishughulisha na kitu gani?
Dereva bodaboda.
Vizuri, nashukuru kwa sababu umekuwa muwazi kwangu. Sasa zile funguo zangu nazo?
Zipo nyumbani.
Basi nitaomba jioni uniletee,
Kwani hutaki niwe nakuja kwako?
kwa sababu bado haujawa na maamuzi sahihi kwamba uko na yule jamaa uko na mimi. Naona itakuwa ni vizuri uniletee hizo funguo. Baadaye utakapochukua maamuzi, kama utaamua kwamba tuendelee kuwa na mimi, basi nitakupatia uwe nazo.
Basi nashukuru kwa kunielewesha. Nitakuletea kesho.
Okay.
Nakusikiliza. Una mpya gani?
Kwa hiyo ndio umenikasirikia shoga yangu?
Ya, nimekukasirikia kiukweli.
Sisi ni marafiki, achana na mambo ya wanaume.
Sikia nikwambie, yule unamwona pale ni rafiki yangu, sawa eh? Kwa nyinyi nyote ni marafiki zangu na sijaona hata mmoja kati yenu wa kumpunguza, lakini wewe naomba ukae mbali na mimi kidogo kwa muda. Sijui unanielewa?
Kwa nini sasa?
Sikutegemea mtu mzima kama mwenye akili zako timamu unaweza kufanya mambo ya kipuzi kama hilo ulofanya.
Kwa nini?
Diana, sina muda wa kujielezea sana, sawa? Naomba uende uniache, nahitaji kupumzika. Okay?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri tu. Karibu.
Mwenye nyumba nimemkuta.
Ya, yupo. Anaoga. Karibu ndani.
Asante, namsubiri hapa hapa. We Juma. Juma. We Juma, mbona sikuelewi?
Diana. Please. Nataka niseme ndio unielewe, si ndio? Nishakwambia kuna mgeni ndani. Hebu subiri mgeni akiondoka, alafu nitakupigia simu utakuja nyumbani. Sawa? Bye.
Habari yako Diana?
Hivi Clara, ni kitu gani hiki ambacho umenifanyia?
Kama unavyoona.
Kumbe mwanamke mbaya sana wewe. Mwanamke mshenzi, sijawahi kufikiria kama uko hivyo kweli. Eh? Oh, ulikuwa unajifanya. Nakwambia Diana, yani Mgoto anakupenda kweli, olewa naye. Kumbe mwenyewe ulikuwa unamtaka. Yaani mwanamke ni mshenzi sana kweli.
Nisikilize nikwambie, naomba usinitukane nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Kumbuka hapa upo kwangu, sawa eh? Hii nafasi ilikuwa ni ya kwako na mimi mwenyewe ndo nilikuweka kwenye hii nafasi. Ukaichezea. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Kosa langu hapo ni lipi labda? Kosa langu ni lipi?
Kwa hiyo kuolewa na bwana wa rafiki yako unaona ni sawa kabisa? Yaani unajiona uko sahihi, eh?
Diana, Diana my dear. Bwana sio mume. Can't you understand that? Eh? Huyo ni bwana na ndio maana akabadilisha maamuzi akaja kunioa mimi na sio wewe. Wewe si ulizingua? Si ulikataa? Si ulitaka kuolewa ukakataa? Shida nini mama? Eh?
Sasa ninachokwambia, umeingia sehemu mbaya sana. Umeingia sehemu ambayo hautakaa utoke hata siku moja kwa usalama. Yaani nitakuja kukufanyia kitu kibaya ambacho wewe mwenyewe katika maisha yako hautakaa usahau.
Fanya unachotaka kufanya.
Mimi ndo Diana.
Fanya unachotaka kufanya sasa hivi.
Mimi ndo Diana mtoto wa mjini.
Nakumbuka huko nyumbani kwangu.
Kwa hiyo
Okay, fanya.
unataka kuniambia nini? Unataka nini?
Unapata wapi ujasiri wa kuvunja picha yangu wewe mshenzi? Unapata wapi ujasiri wa kuvunja picha yangu ya harusi?
Nimevunja. Nimevunja, unasemaje? Unasemaje?
Mshenzi mkubwa wewe.
Unasemaje? Mshazi mwenyewe kwa ushazi vipi?
Malaya wewe. Nyo.
Mwache.
Na wewe ni mwanaume wa aina gani kichefuchefu? Eh? Dampo, mwanaume muhuni sije kuona dunia nzima. Kwa kumbe ulikuwa unataka unichezee, halafu wakuoa walikuwepo. Eh? Mwanaume muhuni wewe.
Hivi una akili timamu wewe? Unavunja picha hii, unajua thamani ya hii picha?
Ndo nishavunja, unasemaje? Fanya unachotaka kufanya.
Mume wangu.
Unaweza ukanipandisha shetani mbaya nikakufanya kitu kibaya wewe mwanamke.
Una jeuri hiyo.
Naomba utoke.
Siwezi kutoka.
Mume wangu simtaki huyu kahaba hapa ndani.
Na sitoki.
Naomba atoke nje ya nyumba yangu.
Naomba utoke. Hapa ni nyumbani kwangu. Please. Unatoka utoke.
Si.
Nenda.
Na nitawanyoosha. Nyau nyinyi.
Mimi nakupindisha wewe sasa. Huyu shetani ana bahati sana.
Jambo limekwisha. Fuata masharti, kila kitu kitakwenda sawa. Ndani ya siku 2 ndoa itakufa na mmojawapo anaenda kufa.
Asante sana.